Toka mamake akiwa mjamzito, na hata baada ya kujifungua huyo mtoto alipofikia mwaka mmoja akaanza kuumwa sana, na mguu wake wa kushoto kwenye vidole kwa chini zikamtokea fungus.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizo fungus, yes.
Fungus.
Hizo fungus dawa zote nilishindwa.
Ilishindikana.
Ilishindikanika, alikuwa haponi.
Ehe.
Tukaenda hospitalini wapi?
Ndio.
Tukaenda mpaka upande wa pili na kwenye majibu yalikosekana. Yote tisa.
Ulienda hospitalini haukupata mafanikio.
Ndio.
Ulienda kwa waganga kienyeji hakupona.
Na kwenye ilishindikanika. Ndio.
Ehe.
Yote tisa, 10 mtoto
Unaohitaji gazeti unainua tu mkono, mhudumu anakuhudumia. Ehe.
yote tisa, 10 mtoto akawa usiku halali ni kulia tu.
Ndio. Ndio.
Mchana mzima, usiku ni kulia.
Hiyo hali imemchukua kwa muda gani?
Yaani mpaka amefika miaka 4.
Miaka 4.
Mpaka amefika miaka 4 nikapata tuseme umbea wenye faida. Wenye faida, naam.
Umbea wenye faida. Ehe.
Kwa shangazi yangu mmoja wa hiari yupo mtakuja Morogoro kule Mvomero.
Ndio.
Akaniambia, mwanangu wewe mbona upo Dar es Salaam alafu unahangaika na kijana wako, unahangaika na maisha yako?
Ndio.
Nenda pale Kawe kwa Mwamposa. Hudumu pale, pata huduma pale, Mungu atakusaidia.
Ndio.
Kweli nilifika hapa, nakumbuka ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 5, tarehe 4 mwezi wa 5.
Mwaka huu.
No, nilikosa tu muda wa kufika hapa.
Mwaka huu.
Hapana, ilikuwa ni mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Naam.
Ehe.
Ilikuwa ni siku ile ni kufungua siku za kuzaliwa, kula keki ya upako.
Ndio.
Nikafika hapa na mimi nikachukua keki ya upako, nikachukua maji na mafuta, nimeenda nayo nyumbani.
Ndio.
Huyu mtoto nilipofika nikamkuta amelala.
Ehe.
Nikamwekea mafuta hivyo mdomoni akiwa amelala.
Ndio.
Ghafla akaanza kutoa mapovu mdomoni.
Akaanza kutoka povu.
Mapovu mdomoni yeye.
Ndio.
Alivyoshtuka mtoto kanikimbia vibaya mno, katoka nje.
Ndio.
Asubuhi mtoto anitaki kabisa.
Nini kilitokea baada ya maji na mafuta upako?
Baada sasa ya kuendelea kumpatia hivyo vitu, ile hali ikawa imemuondoka.
Ehe.
Ile fangasi mguuni ikawa imenyauka ndani ya siku tatu.
Ndio. Ndani ya siku tatu ulioihangaikia miaka 4.
Ndani ya siku tatu. Ndani ya siku tatu ikawa imenyauka.
Pigie Yesu Kristo makofi.